Ya Zultori kwamba tumerudi tena kwenye bango la mtaa kutoka Masasi One Online TV. Si presenter mwingine bali ni Makilunya. Bwana, nimerudi tena kuendeleza burudani, lakini pia kujua changamoto, mafanikio ya wasanii wetu wa nyumbani wa Masasi mjini. Mimi naitwa Makilunya, hapa ni bango la mtaa. Siku ya leo tupo mitaa ya Nyasa. As you told kwamba siku ya leo tupo ndani ya Nyasa kwenye studio ya Bwana Bada, lakini pia tupo na msanii kutoka hapa Masasi. Tumemzoea, ni msanii wetu ambaye anafanya vizuri, lakini pia ni msanii ambaye anajituma kwa kiasi kikubwa sana. Si mwingine ni BALLO_OFFICIAL. Bwana BALLO_OFFICIAL, mambo vipi?
Poa, anakuaje mzee?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Changamoto gani umezipata pale katikati ambapo bango la mtaa kutoka Masasi One Online TV ilisimama kwa muda fulani? Changamoto zipi kama BALLO_OFFICIAL alizipata?
Ya, mimi kama msanii kwanza ukizungumzia bango la mtaa, bango la mtaa yani likiwepo mimi mwenyewe kwanza nafurahi, alafu pia bango la mtaa linasaidia kuweka yani kuzitoa zile changamoto za wasanii chini kuzipeleka kwa watu ambaye labda pengine hawatufuatilii hivyo, ila wanafuatilia bango la mtaa. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo kwa sababu taarifa za wasanii wengi ilikuwa hazifiki mtaa.
Ambapo mara ya mwisho kufanya interview na wewe ulituambia kuwa na manager wawili, lakini za ndani ndani tulivyosikia sasa, tulivyokuja kwa mara nyingine ni kwamba BALLO_OFFICIAL sasa hana manager. Ni swala la kweli?
Ah, meneja yupo, bado niko na meneja Chidi. Ya, kwa sasa na meneja mmoja.
Tatizo ni nini mpaka uwe na meneja mmoja wakati tumezoea BALLO_OFFICIAL na meneja wawili?
Ah, unajua mziki changamoto, ila siwezi kusema ya ndani zaidi, lakini sasa hivi na meneja mmoja.
Yako ya mwisho Unanikomoa ni nyimbo ambayo umefanya video, lakini pia ni nyimbo ambayo kwa asilimia kubwa sana watu wameipokea vizuri, hata kwenye social network zote, namaanisha Boomplay na sehemu zingine zote, watu wameitika kwa hali ya juu sana. Siri ya mafanikio kwenye hii, hasa kwenye hii nyimbo ya mwisho ni nini?
Ya, kwanza kabisa nipende kutoa shukrani kwa watu ambao wananisupport, mashabiki zangu. Yaani ni kama familia, naweza kusema kama familia yangu, watu ambao wananisupport wote, yani wote. Iwe unanifuatilia wapi wapi, lakini kwanza nakushukuru sana kwa sababu bila wewe nisingeweza kufika hapa nilipo. So Unanikomoa ni wimbo ambaye naweza kusema sasa hivi upande wangu unaniongezea fan base, pia naweza kusema unanisogeza au unanifanya nikue kimziki kwa sababu ni wimbo ambaye unasikilizwa sana, upo kwenye digital platform zote duniani. Kwa hiyo unaweza kusema Unanikomoa sasa hivi ndio wimbo wangu ambaye bado unaendelea kunitafutia nafasi kwenye muziki.
BALLO_OFFICIAL ni msanii ambaye mara nyingi sana ukiangalia status zake zinahusiana na mambo mengi sana kuhusu mapenzi, ukiacha connection, ukiacha kutuma linki, lakini vitu vingi ambavyo vinakuwa vina trend kwenye mitandao yako ya kijamii, hasa kwenye akaunti yako ya Facebook, lakini pia kwenye status zako za WhatsApp, mapenzi yanakuwa yametawala sana, mara nasi mchuchu, mara nani chini chini huyu nini. Mapenzi yana siri gani kwenye mziki wako, lakini pia kwenye maisha yako ya kawaida?
Kwanza nikizungumzia mapenzi, mapenzi ni maisha mengine tofauti, ila pia napenda kuweka status za mapenzi ni kujifariji.
Yeah.
Naweza
Labda umetendwa hivi.
kutendwa, hakuna binadamu ambaye hajawahi kutendwa.
Kwa hiyo sasa hivi BALLO_OFFICIAL sasa wana Masasi wanakuona pale. Upo single au?
Siko single.
Au uko single?
Yeah.
Tupo kwenye mahusiano na nani sasa?
Niko kwenye mahusiano.
Na nani sasa? Weka live ili watu wajue.
Niko kwenye mahusiano.
Ndio, upo kwenye mahusiano na nani?
Niko kwenye mahusiano.
Kwa hiyo BALLO_OFFICIAL bwana amegoma kututajia mtu ambaye anampenda zaidi.
Yeah, ila niko kwenye mahusiano.
Labda yeye pengine ana mchango gani kwenye muziki wako?
Mchango upo, ananisupport.
Yeah.
Ananisupport kwa namna moja ama nyingine. Ananisupport, niseme kwanza shabiki yangu ni mtu ambaye nikifanya wimbo anaweza kuwa wa kwanza kusikiliza.
Yeah.
Yeah, akishasema yes najua ni wimbo mkali.
Mafanikio sasa, swali letu la mwisho, mafanikio ya muziki wako kwa kipindi chote mpaka sasa, mafanikio yako ni ipi?
Yeah.
Lakini pia una kipi cha kuambia wasanii ambao bado wapo chini wanahitaji kufikia mafanikio hayo ambayo wewe unayo?
Yeah, kifupi naweza kusema kwamba kwanza wasanii tujitoe. Yaani tufanye mziki malengo tuseme, yani tufanye mziki kama kazi, tusifanye mziki kama burudani.
Yeah.
Kitu cha kwanza tuwekeze, yani tujitahidi. Tunajua hatuna hela, tunahitaji support kubwa, ila kile kidogo ambacho tunacho tujitahidi kuwekeza. Leo hii msanii yote mkubwa unaweza ukamtumia labda link ya YouTube asikuzingatie, lakini ukamtumia account link ya Boomplay ambaye account ambayo iko verify, yani account ambayo ina tiki kwamba wewe ni official msanii, anaweza akakusupport kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wasanii wote hawa new generation pamoja na Ambayo wasanii tuseme na mastaa wanaamini kwamba mtu ambaye amewekeza au ameamini digital platform ni msanii ambaye yuko serious, kwa sababu ukizungumzia digital platform ni aina nyingine ya kuuza mziki, alafu sasa ni ya kisasa, unaweza kusema ni ya kisasa kwamba unaweza yani ni shortcut ya msanii kupata pesa yake tofauti na YouTube.
Yeah. Una kipi sasa cha kuambia wafuasi wako, lakini pia watu wanaokufuatilia mziki wako, kipi cha kuambia, ushauri, maoni?
Kwanza nianze na wasanii wenzangu, tusiogope, yani mziki unahitaji uwekezaji. Hatuna sawa, tujitahidi kwenye nafasi yetu. Ukishindwa kufanya kikubwa, fanya kidogo ila kwa ukubwa. Yaani kile kidogo ambacho unakifanya, mtu akija kukiona, ah, huyu mbona huyu mshikaji kama yuko serious ila anakosa kampani. Kwa hiyo hata mtu ambaye anakuja kukusupport anakuja kwa moyo mmoja, unajua kwamba huyu ukimsupport ana njia zake. Umeona, ila tuache kufanya mziki ule labda niseme sijui mazoea au kwamba nifanye wimbo nipeleke labda radio, nitoe radio nikaa nao nipeleke library. Mziki ule tuuache kabisa. Yaani tufanye mziki tuamini kwamba tunachokifanya ipo siku.
Ndio.
Yaani ipo siku tutafanyaje? Tutafanikiwa. Kwa hiyo tusiogope sana kuwekeza. Tunajua ila hatuna, lakini tunapopata tujitahidi kwa sababu
Malizia sasa kwa mashabiki zako.
Ya, kwa mashabiki zangu mi naona support yao, ila pia nahitaji support kubwa kupita hapo. Yani hiyo support ambayo wananipa nahitaji mara 10 yake, ni mara zaidi na zaidi, ili niweze kufikia malengo, kwa sababu bila wao siwezi kufika popote. Yeah.
Bwana, hii hapa ni bango la mtaa kutoka Masasi One Online TV. Mimi naitwa Makilunya. Usisahau kutufollow katika akaunti yetu ya Instagram, lakini pia unaweza kutembea katika akaunti yetu ya YouTube kwa jina la Masasi One Online TV. Lakini